Naam. Je, una vipele au makovu magumu nyuma ya shingo? Ndiyo, hasa wale watu wanao nywele fupi zaidi. Wanaume huwa ndio wahanga wakuu wa tatizo hili. Acne keloidalis. Huu ni ugonjwa wa ngozi unaotokea zaidi nyuma ya shingo na kichwani, hasa kwa wanaume. Huanzia kama vipele vidogo na baadaye kutengeneza makovu magumu, yaani keloids. Ndiyo, sababu huwa ni nyingi, lakini baadhi ya sababu hizo ni kunyoa nywele fupi sana, msuguano wa kola, kofia au helmet, nywele kuota ndani ya ngozi, au wakati mwingine kutokana na kurithi, yaani genetics. Dalili zake. Dalili zake ni vipele vidogo vidogo vinavyowasha nyuma ya shingo, maumivu, vipele vyenye usaha, kupotea kwa nywele eneo husika, lakini pia makovu magumu nyuma ya shingo. Ndio. Matibabu hutegemeana na kiwango cha ugonjwa. Kwanza, kuna dawa za kupaka zenye antibiotics, dawa za steroids za kupaka au huweza kuwa sindano, antibiotics za kunywa kama hali imekuwa kali, vile vile laser therapy, vile vile upasuaji. Onyo, usibonyeze wala kuchokonoa vipele hivi. Kinga ni kuepuka kunyoa nywele fupi sana. Acha nywele zikue na urefu kidogo ndio unyoe. Epuka kola au kofia zinazobana sana. Vile vile osha na kausha eneo la shingo vizuri. Lakini cha muhimu ni muone daktari mapema. Naam. Kama utakuwa na swali lolote andika kwenye comments. Asante. Usahau kunifollow.